Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Biashara ya usafirishaji shehena ya makaa ya mawe inatarajiwa kushamiri katika Ziwa Nyasa na nchi jirani ikiwemo Malawi baada ya kukamilika kwa upanuzi wa bandari za Kiwira mkoani Mbeya na bandari ya Ndumbi iliyoko wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma. Ujenzi huo unaoenda sambamba na ujenzi wa meli mbili za mizigo za MV Ruvuma na MV Njombe zenye uwezo wa kubeba tani 1000 kwa wakati mmoja kila moja. Licha ya kurahisisha usafiri wa mizigo katika ziwa hilo, pia utachangia kuongeza shehena inayohudumiwa katika bandari ya ziwa hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mhandisi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA katika Ziwa Nyasa, Hamisi Nyembo, amesema ujenzi wa bandari ya Ndumbi utakuwa na manufaa mengi ikiwemo usafirishaji wa makaa ya mawe.
Hii bandari ya Ndumbi malengo yake makubwa ni kusafirisha shehena ya mkaa wa mawe kutoka hapa bandari ya Ndumbi kupeleka kwenye bandari yetu ya Kiwira ambayo iko Kyela, wilaya ya Kyela Mbeya.
Labda utuambie ni mkakati gani uliopo wa kuiboresha hii bandari ili kuhakikisha kwamba inafanya kazi kwa ufanisi.
Okay, kutokana na kwamba tumeshapata uhakika wa kupata shehena ya mkaa wa mawe kutoka hapa Ndumbi kwenda bandari ya Kiwira Kyela, sasa mamlaka ya usimamizi wa bandari iko kwenye mkakati wa kuboresha bandari ya Ndumbi kwa maana ya kujenga bandari kubwa, gati moja pamoja na rampu mbili ambazo zitasaidia kusafirisha shehena ya mkaa wa mawe kutoka hapa bandari ya Ndumbi kwenda bandari ya Kyela kwa kutumia meli zetu mbili za mizigo MV Njombe na MV Ruvuma ambazo ziko bandari ya Kiwira Kyela.
Labda utuambie mradi unatarajia kuanza lini, mkandarasi gani anahusika na hiyo kazi na gharama za mradi.
Gharama zitakazotumika.
Ujenzi wa bandari unatarajiwa kuanza muda si mrefu kwa sababu sasa hivi mamlaka iko kwenye mchakato wa kumpata mkandarasi ambaye ndo atajenga magati gati moja pamoja na rampu mbili kwenye bandari ya Ndumbi. Sasa kwenye upande wa gharama hapo siko nani. Naweza nikataja figa Afrika ikanani.
Sasa shehena itakayokuwa inapakiliwa hapa na meli itakuwa inatoka kwenye machimbo ya makaa ya mawe yaliyopo yako wapi?
Mgodi wa makaa ya mawe, tuna mgodi mpya hapa Ndumbi kwa eneo fulani wanaita Liweta, kuna mgodi mpya wa makaa ya mawe ambapo mmiliki wa mgodi sasa hivi yuko kwenye anaendelea na uchimbaji wa mkaa, lakini muda si mrefu tutaanza kusafirisha mkaa kutoka hapa kwenda bandari ya Kiwira Kyela, na tutatumia meli zetu zile mbili ambazo kila meli ina uwezo wa kubeba tani 1000 kwa pamoja, na kila meli ina uwezo wa kupeleka tripu 4 kwa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika wa kupeleka tripu 8 kwa mwezi kwa meli zote mbili.
Kwa hiyo usafirishaji wa shehena ya makaa ya mawe utakuwa kwa namna moja au nyingine umesaidia vipi kuimarisha barabara zetu ambazo malori yanatumia kusafirisha shehena kupeleka huko?
Emrudia tena swali.
Usafirishaji wa makaa ya mawe kwa kutumia meli zetu mbili za MV Ruvuma na MV Njombe.
Weka sawa. Faida ya kutumia maji badala ya barabara.
Labda ueleze faida.
Okay. Inafahamika kwamba kwa kipindi hichi shehena mkaa wa mawe kwa kiwango kikubwa kinasafirishwa kwa njia ya barabara, ambapo kitaalamu athari inayopata barabara zetu ni kubwa sana. Lakini tutakapenda kutumia maji kwa kusafirisha mkaa wa mawe, ina maana tutakuwa tumeziokoa barabara zetu kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya uzito wa magari ambayo yanapita kwa njia ya barabara.
Kwa upande wake, mmiliki wa mgodi wa makaa ya mawe wa Liweta uliopo kijiji cha Liweta, wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, Richard Mahundi ameeleza matumizi ya makaa ya mawe na soko lilivyo kwa sasa.
Mawe sana sana yanatumika kwenye viwanda kwa ajili ya kutengenezea vitu mbalimbali. Ukichoma haya inakuwa moto wake unakuwa nafuu kuliko kutumia umeme au kitu kingine chochote. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya makaa ya mawe. Na pili, hii kazi isingefanyika Kama si serikali kutuwezesha kututengenezea hizi meli za TPA ambazo za Ziwa Nyasa, ambazo hizi kubwa mbili hizi ndio zimetusababisha sasa tuanze. Kwa sababu umiliki wa haya makaa ya mawe tumeanza siku nyingi, karibu miaka mingi iliyopita, lakini tulikuwa tunashindwa namna ya kusafirisha kwa sababu miundombinu huku barabara bado ni sio nzuri. Kwa hiyo baada ya kututengenezea hizi meli mbili, tunamshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli kutuwezesha kututengenezea hizi meli mbili kubwa ambazo zina uwezo kubeba kila moja tani 1000 na zaidi. Hilo sasa imetusababisha sisi tuanze uzalishaji wa haya makaa ambayo tutakuwa tunayatoa hapa tunapeleka hapo Ndumbi. Ndumbi ni kilomita 10 tu kutoka hapa, ambayo inakuwa ni rahisi namna ya kusafirisha mkaa wa mawe. Kwa hiyo tutasafirisha kwa kupitia Ndumbi kupeleka Kyela ambayo ni Itungi kule, na nyingine tutapeleka Malawi kadri ya masoko yatakavyo turuhusu katika kazi.
Subscribe MCL Digital.